Ile exclusive request kutokea kwa Lavalava baada ya kufanyiwa interview na Wasafi, lakini the same aliweza kufanya interview na Rick Media na kuna mengi sana aliweza kuyazungumza, lakini tuko na zile key point ambazo tumeweza kuzinasa, lakini tunazisema na tunazinukuu vilivyo kabisa, ikiwa ni story ambayo inaendelea, kwa sababu kumekuwa na story ambayo inajulikana na iko wazi sana kwa sasa hivi kwamba Lavalava nyota yake imefifia sana katika soko la kimziki, yani kwa wasanii wote wa WCB, wasanii wawili ambao wako under WCB lakini hawana mchango, lakini hawana impact kubwa ya kibiashara katika Wasafi lebo. Namzungumzia hapa Queen Darleen, lakini pia namzungumzia Lavalava mtoto wa Bunju, naye pia amekuwa ni miongoni mwa wasanii wawili ambao hawaingizi faida sasa hivi, yani kama ni kupata zile strong show, yani kupata zile show za kueleweka, lakini pia hata katika mitandao ya kijamii wamekuwa kidogo chini sana katika upande wa kuingiza mapato. Hivyo aliendelea kumwomba sana msamaha brother Diamond Bwana Nasibu kwamba ni kipindi na ni wakati ambao inabidi sana aweze kuvumilia kwa sababu ni kipindi cha mpito, lakini anajitahidi sana kadiri ya uwezo wake, ili mradi kama kutakuwa na nafasi sana ya yeye kurejea tena kwenye game, kwa sababu kwa hiki kipindi ambacho Lavalava yupo, watu wengi sana, mashabiki wengi sana wameweza kumchoka, lakini kila mmoja ameweza kumkatia tamaa na kumwona Lavalava kwa sasa hivi hawezi kurejea tena kama alivyokuwa mwanzoni, kwa sababu kwa sasa hivi hawezi kufikia hata ile nusu ya Mbosso Khan Shedede kwa ile level ambayo sasa hivi Mbosso yupo, lakini pia na msanii kama Zuchu bila shaka anahitaji energy nyingine kubwa na pushing kubwa sana kutokea kwa Diamond. Hivyo alizidi kumwomba msamaha brother Diamond kwa kile ambacho kinazidi kujitokeza kwa kipindi hichi kigumu. Lakini kama kawaida, tukutane kwenye comment za hapa na pale. Je, unahisi Lavalava anakosea wapi? Basi huenda komenti zako zikawa ni za msingi sana.